Lakini wanaume wengine yafaa tu washikwe, wafungwe kabisa. Yaani wanaume wengine kazi yao ni kutesa tu mademu huku nje. Now, cheki tu venye jua limewaka, limewaka kabisa. Alafu kuna huyu mwanaume na ule mwanadada. Ule mwanadada, ule mwenye ako na t-shirt ya white na huyu mwanaume ako na t-shirt ya red. Hawa watu I'm sure, cause hii ni side ya kutoka Donholm. I'm sure probably chances are wametoka Donholm mguu. Na jua limewaka. Wanatembea hivi, sijui kama wanaenda Makadara ama Stadi ama ni wapi. Na wanatembea tu kwa mguu, jua limewaka vizuri kabisa. So huyu mwanaume I'm sure anapeleka udemu kwake. Akishafika kwake, huyu mwanaume anataka kusumbua. Cheki tu, ona tu venye jua limewaka. Anataka kukunja huyu mtoto wa wenyewe serious. Oh, mara sijui kanyaga kwa stool. Oh, mara sijui kanyaga nini, kalia frying pan moto. Oh, sijui jifanya ni kama unataka kutaga mayai. Fanya kama kuku venye anafanyanga koko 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 deko. Yaani anataka kupindua msichana wa wenyewe na mastingo deadly deadly na amemtembeza kwa jua. Imagine. Yaani hizi ni kutesa tu mtoto wenyewe. Eh? Sasa tu assume kama hauna hata 20 bob ya kupanda gari wawili, hiyo ni 40 bob. Ya P2, cause hapa I'm sure hawa watumii CD. No, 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 no. Hii ni kaende kaende. So CD hawa watatumia. Mtoto akipatikana hapa surely kutakuwa aje? Kama pesa tu ya kununua nini ya kulipia gari hawana. Eh? Na unaona tu, ona tu kwanza mwanaume amejishika kwa kichwa na imagine tu, hey, nitafika saa ngapi? Ah, ametoa mkono. Nitafika saa ngapi nikunje huyu mtoto wa wenyewe hivi? Hey, haki madem pia nyinyi mnakipitia surely. Is this yani unafanya hadi kizungu imekataa. Unafanya hayo yote in the name of love. Eh? Ah, ah, hapana, hapana. Afaa kukuwe na sheria semekane kama hauna pesa ya kupanda gari usitembeze mtoto wenyewe kwa jua. Anyway guys, mimi hata siwajui hawa watu wametoka wapi. Bye bye.